Watakatifu wengi tumekuwa na tabia ya kudharau mambo madogo madogo ambayo Mungu anatutazamisha kwa ajili ya kupata ushindi katika vile vita ambavyo tunapigana kila itwapo leo. Tunaona kuna Daudi. Daudi alitumia mawe malaini kumshinda Goliati. Yale mawe hayakuwa mawe ya kawaida. Daudi alimwambia Goliati, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Yaani baada ya kutamka iko kitu, alienda akatafuta yale mawe, akapigana na Goliati na kumshinda na kumdondosha chini. Sasa yale mawe ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu Kristo alimtizamisha Daudi yale mawe. Samson, Biblia inatuambia kwamba akauona mfupa wa taya mbichi akauokota. Lakini kabla ya hapo Biblia inatuambia kwamba alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo ule mfupa wa taya sio mfupa wa taya tutakaokuta kwa punda wengine ule ule. Pale ulikuwa na utofauti. Kulikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu katika ule mfupa wa taya. Akapiga watu 1000, akatupa ule mfupa katika lile eneo, na lile eneo likapewa jina la mlima wa taya. Ni kitu ambacho ametazamishwa, lakini baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Hapa nataka uone nini? Katika vita tunayopigana, tuwe makini na kutazama vile vitu ambavyo Mungu anatutizamisha. Usividharau kwa sababu ya udogo wake. Just for instance, Samson au Daudi angedharau kwa sababu ya umbo la vile vitu, angesema haya mawe mimi nitawezaje kumwangusha Goliati, au huu mfupa hata nitawezaje kushinda watu 1000? Yaani leo hii tungesoma kitu kingine katika maandiko matakatifu. Lakini kuna kitu pia cha kujifunza hapo. Baada ya kutamka, kumtamkia adui yako, au upo katikati ya maombi umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kuna kitu mbele yake Mungu atakutizamisha. Ile ni silaha ya kumshinda yule adui, ile ni silaha ya kushinda vita. Sasa pale ndipo penye ushindi wako. Yamkini wewe kuna siku ulikuwa unaomba, sasa katikati ya maombi unashuhudia kabisa Roho Mtakatifu amekujaza nguvu, lakini hapo hapo mara ndani mwako unasikia juu ya bati kitu kinalia pu, au unashangaa kitu kinapita mbele yako pa, yani kinapita kama kivuli, unaanza kuingia hofu, mashaka, tayari shetani anacheza na imani yako hapo. Kutoa ile kusudi la ushindi ambao Mungu ameshakuandalia. Ndio kama hivi, baada ya kukiri kusema kwamba linakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, wale watumishi wa Mungu wakatazamishwa vile vitu vidogo ambavyo ndio ilikuwa silaha, wakakamata, wakapambana na ushindi. Mpaka leo tunasoma, tunajifunza vitu. Unapambana vita ya miungu ya kwenu. Sasa umesikia sauti, Roho Mtakatifu amekutizamisha kwamba hebu kasafishe choo, unasikia kinyaa, unaona? Kwa sababu tunajua choo ni nyumba ya miungu. Sasa katika pale unapoenda kushughulika na mambo ya Mungu, umeenda kusafisha choo, unavyosafisha mwilini, Mungu anashughulika na miungu ya kwenu. Kadri unavyozidi kusafisha, kuking'arisha kile choo, na huku ndo anasafisha, anaitoa ile miungu, anaitoa ile miungu, mwisho wa siku unapata ushindi. Kwa hiyo Mungu huaga anatizamisha watu, watumishi wake wanyenyekevu, vitu vidogo vidogo, kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu, hana mipaka, anaweza akafanya kazi katika kitu chochote kile alichokusudia yeye, anavyopenda yeye. Cha msingi tu wewe ambaye unatumika, unasimamia nini? Imani yako ikoje? Imeteteleka au imani yako ni thabiti? Kwa hiyo ujumbe huu ukufundishe.